Kama cholo kula chuma hicho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Niambie ndugu yangu, uliza swali lolote lile usiogope.
Ah, Nasoro.
Mimi si ndo mtaalamu, uliza swali lolote lile usiogope. Sisi wenyewe watu sasa hivi mimi na msemo wangu mpya nakwambia genda ubwele.
Jenda una maana gani?
Ubwele, yaani Kizalamu anakuambia nenda urudi.
Nenda urudi.
Maana usiende tu, nenda urudi. Nikwambia ukikwambia hivyo na maana, ikifika muda utalielewa ile neno naliongea lina maana gani. Genda ubwele. Kuanzia tarehe 20 Yanga anaanza kutambulisha vyuma.
Ah.
Hii nakugia password wewe. Hakuna mtu yoyote alikuwa nayo. Kuanzia tarehe 20 Yanga wanaanza kutangaza vyuma.
Nasoro umesikia chokochoko mpaka tajiri akatoka hadharani usiku sana. Akisema tangu 2018 mpaka sasa hivi sasa amewekeza Simba Sports Club bilioni 87. Tajiri Mo Dewji upande wa pili. Faida hajaeleza, ameeleza uwekezaji wa Simba Sports Club.
Uzuri wake kwa haya maneno anayazungumza Mohamed, kwa uzuri wake anaongoza sawa mabogasi. Haya maneno anayaongea, uzuri wake anaongoza mabogasi. Laiti angekuwa anaongea upande wetu, cha moto angekiona.
Una maana gani Nasoro?
Ewa, sijawahi kuona duniani rais yoyote yule anaita YouTube hapo anaongea kwa yeye katumia bilioni 47, bilioni 87, kwa sababu huyu Muhindi anaona Simba mabogasi sana, na hii shida yote wanachama wa Simba kukaa kimya, kushindwa kumuuliza maswali yao, wanamuona kama Mungu, kumbe huyu mtu anawadhulumu, kwa sababu yeye katangaza mpaka sasa ametumia bilioni 87. Yeye mbona hajasema mapato? Si ushaelewa mpaka hapo?
Unakuelewa?
Yeye anazungumza alichotumia. Kwa hiyo Simba ingizi mapato.
Unaingiza.
Simba mbona hajaweka mapato ya jezi? Mbona hajaweka mapato ya Simba kucheza fainali? Mbona hajaweka? Yeye anaweka mo kola na mo energy kwenye jezi ya Simba. Simba amepata nini? Au Simba amepata faida gani? Si ushaelewa mpaka hapo?
Kuelewa.
Yeye anatangaza yeye tukatumia bilioni 87. Ndio maana nikamwambia tatizo kakuta timu yenyewe anaongoza mashabiki mabogasi na wanachama mabogasi. Laiti angekuwepo kwetu sisi, cha moto angekiona. Sisi aliwahi kusema mtu mmoja Mabubu Manji, kama unakumbuka, mambo kama haya. Susha leo alikuja kutuambia anaidai Yanga bilioni 12. Sisi tulimjibu swali dogo tu. Tuletee ushahidi. Kama tutuletea makaratasi anasababisha sisi unatudai umetukopesha, tutakulipa. Kama hakuna tulia. Alitulia kutulia. Kwa hiyo huyu anaongoza, huyu yenyewe sehemu yenyewe ilipo, anaongoza mabogasi kwa sababu hata katiba yao hawafati. Hii shida wameitaka wenyewe kwa sababu walikaa walimpa mwenyekiti wa heshima kwa katiba gani?
Unapendekeza tu.
Sasa unampendekeza mtu kumpa mwenyekiti wa heshima hata kadi hana.
Ana kadi nani tena huko?
Mwindi hana kadi ya Simba.
Ah, Nasoro.
Hili si mimi naliongea, kama nalo weke subiri kadi ya subiri.
Kwani vigezo kwa kuwa mwekezaji wa timu sabidi uwe mwanachama wa klabu hiyo?
Kwa upande wa Yanga, ila kwa upande wa Simba hata muuni anapewa. Kwa sababu kadi ya Simba mwisho kutoa halitoa mzee Dalali. Sawa, mpaka leo kadi za Simba hazijatoka. Sasa tusubiri, Mwindi sana miaka 38. Kipindi anaongoza Dalali, Mwindi ana miaka mingapi? Miaka 16. Sawa? Maana ana miaka 16. Je, miaka 16 wewe unapewa kadi ya mwanachama? Kwa sababu kwa sisi wa Tanzania 16 hata bale una bale miaka 18. Unapewaje kadi?
Hizi za ndani Nasoro.
Sio nakwambia hana kadi, na ndio maana anawapeleka anawafanya anavyotaka yeye. Mwindi ana kadi, kama ana kadi atoe. Hana kadi, na ndio maana anatoka yeye anaongea tu ovyo.
Tajiri Mo Dewji jana kadi.
Hana kadi. Kadi ya Simba mwisho kutoa mzee Dalali. Sasa yeye kadi kapewa na kiongozi gani? Si niambie. Wanachama wa Simba wengi wazee, hakuna vijana mwenye miaka 38 mpaka 30 mwenye kadi ya Simba hakuna. Si ushaelewa? Hakuna. Kwa sababu kadi ya mwisho katoa mzee Dalali. Haya, hawa kadi wamepewa na nani? Si ushaelewa?
Nakuelewa na
Hawa kadi wamepewa na nani? Kamuulize mwana Simba yote kama atakugea jibu hili. Si ushaelewa mpaka hapo?
kuelewa Nasoro.
Kwa hiyo wengi mashabiki.
Kwa hiyo shabiki ataiendesha timu anavyotaka yeye, tofauti na mwanachama.
Wengi wao wanamlaumu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Mangungu ukimlaumu wewe ni chizi. Mangungu anaingia kama mjumbe kwenye bodi. Anaongea nini mjumbe? Si ushaelewa? Mjumbe anaongea nini?
Wanasema haya yote ni kwa sababu ya Mangungu ndio maana timu haifanyi vizuri.
Angefanya nini? Alikuwepo mtu hapa. Alikuwa mwenyekiti wa Simba. Mkwabi alikuwa ananyosha hivyo, wao wakamwona hafai. Wanasema hayupo upande wa Mohamed. Haya leo alikuwa upande wa Mohamed wanamlalamikia nini? Watulie, sindano iwaingie.
Kwa hiyo mnafurahi wana Young Africans mkisikia chokochoko upande wa pili.
Sasa si tunune kwa nini? Na yaani wao wakigombana, yaani nyumba ya pili wakigombana wewe unune. Nyumba ya pili wakigombana wewe fly. Sisi tunataka waendelee hivi hivi, tuwapige baki tubaki mara 10. Na pili, kuna moja nataka niliongee hili kabla hujauliza swali lako lingine. Jana kuna mchambuzi nimemsikia. Si ushaelewa? Si yule mchambuzi maskini ya Mungu, sijui hana akili, sijui anaumwa, anakuja kusema mwaka 2003 mpaka 17 Simba akafunga baki tubaki Yanga mara 5. Kama hii nampa asikie.
Nani huyo Nasoro?
Jofrea.
Joflea huyo?
Sio Jofrea, Jofrea si yule Juma yule mrefu clown by nani?
Joflea.
Jofrea. Kamwambie 2003 yupo shule anasoma tena shamba. Kamwambie Jofrea 2003 yeye yupo shule anasoma 2003 mpaka 2017 Simba hajawahi kumfunga Yanga baki tubaki mara 5, hamna. Alimfunga miaka miwili. Alimfunga mara 3, ikaja akatoka sare akafa Simba, ikaja tokea hapo hapo aende akapiga hesabu kutoka hiyo 2003 mpaka 2017 Simba na Yanga nani kamfunga mwenzake mara nyingi ndo atapata jibu. Wasije kuja kuleta na kumbukumbu zao kipindi wao Dar es Salaam hawapo, wapo shamba. Kipindi wao wanasoma hawawezi kujua kumbukumbu za mpira. Kwa hiyo wapitie vizuri kabla hajaja kuwadanganya watu. Na namkumbusha amwambie sio baki tubaki mara 5 tu Yanga. Tokea 2020 mpaka 2025 Simba akamfunga Yanga kwenye ligi mara moja tu.
Nasoro Yanga, jana taarifa zilizagaa mtandaoni kuhusiana na kiungo Khalid Aucho Mganda anaondoka Young Africans. Watu wengi wakitamalaki wakisema ni pengo kubwa kwa Khalid Aucho na kwa Young Africans kuondoka. Ili hali mwenyewe alikubali kubaki Young Africans, lakini kuna mambo fulani hajaenda sawa hadi Aucho atimka Young Africans. Msimu ujao hatakuwepo.
Hilo kwa Yanga swala la kawaida. Ukimwona mtu kaingia tafalani, mgeni ndani ya Yanga Afrika. Sawa. Khalid Aucho ni mchezaji kama wachezaji wengine. Yanga kwanza watu huyo ukimwona mtu anapatwa pressure au anakuwa na moto juu, basi wewe juu Yanga Afrika. Khalid nani? Useme labda Yanga itapata pengo. Khalid nani? Khalid mechi ngapi kakosa Yanga walikuwa wanacheza? Kulikuwa na pengo lake? Utakuja kukuta hakuna. Yanga ina historia. Katimue MVP msimu unaofuata. Yaani Kibangala lilionekana pengo. Yanga alitimua Juma Shabani Soda Pemba. Lilionekana pengo. Yanga aliondoka Fiston Kalala Mayele. Uliona pengo? Mwishoni kaondoka Joyce Lomalisa. Hakuna pengo lililotokea.
Unasema nini Nasoro?
Hata Khalid aondoke kesho, Yanga hakuna pengo. Ukitaka Yanga lionekane pengo, ondoke GSM.
Ukitaka
Yanga uone pengo, ondoke GSM. Sio mchezaji. Mchezaji anatoa Yanga hela. Uongozi wa Yanga chini ya Hersi Said, wakiona mchezaji anafuata baki ndani ya Yanga Afrika, akiona mchezaji afai ataondoka. Hii ndani ya media yako nakumbuka tulikuwa kaburi moja nilianza kukuambia huu msimu sisi tutaenda kwa muda mwingine tutaenda kukata wachezaji muhimu ambaye mashabiki na wanachama hawataamini. Ndio hichi kinachoenda kutokea. Sisi Yanga tuna quality, ikishafika angalau nyinyi mashabiki mnamuona bado anahitajika, ila Yanga anaona huyu tena hana uwezo wa kuongeza hapa alipofikia, inabidi aondoke aje mwingine. Sasa kama uongozi wa Yanga umeona Khalid atoke, haina shida, wataenda kusajili mtu mwingine.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior Tshabalala amefuta utambulisho wake Instagram na klabu yake ya Simba Sports Club. Ili yale wengine anasema ameshamezana na Young Africans kijani na njano msimu ujao.
Tshabalala kwanza, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katambua ana miaka mingi hajanyanyua kwapa, makwapa yanamuasha. Kwa hiyo ukitaka kwapa lisikuwashe unyanyue kombe. Ni Yanga Afrika peke yake ndani ya nchi, hakuna timu nyingine. Na Tshabalala sisi tunazungumza tu Yanga, sisi tunajua Tshabalala mchezaji wetu.
Bado wakati wa kutambulishwa.
Kijani na njano.
Kijani na njano haina shaka. Wanaona aibu kumpiga thank you. Na ndio maana Tshabalala kafuta wasifu wake na akapiga thank you ya Kihispania. Wasiojua Kihispania hawajajua na maana gani. Tshabalala kashapiga thank you Simba. Kama una hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Ah, Nasoro.
Nakwambia tena, kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Una maana gani? Simba hana hela.
Sasa kwa sasa unaona wanatoka udenda tu kwa Tshabalala. Udenda unamwagika, Tshabalala haonekani. Tshabalala kijani na njano. Anasubiriwa wakati tu wa kutambulishwa.
Unaumiza wana Simba.
Sio tunawaumiza.
Kapteni wao muda wote.
Uzuri wa Yanga Afrika, tulipiga chama wakasema hawajaumia. Na hii mbona wasemi wameumia hawajaumia, wapo kimya. Ukipiga jiwe gizani, ukisikia yala ujue kaumia huyo.
Musa Balakonte.
Fundi wa mpira. Fundi wa mpira. Kuna wachambuzi walikuwa wanaongea meza imepinduliwa, bakuli imepinduliwa. Musa Balakonte ni mchezaji wa Yanga Afrika na uzuri wake mpaka ATC yake ipo ndani ya Tanzania. Nakwambia huyo ndo Engineer Hersi. Musa Balakonte ni mchezaji wa Yanga Afrika mpaka ATC yake ipo ndani ya ardhi ya Tanzania. Hao ndo Yanga. Kuna viongozi wa kusajili na kuna viongozi wa kupiga kelele.
Viongozi wa kusajili kina nani na viongozi wa kupiga kelele kina nani?
Kiongozi wa kusajili ni Engineer Hersi peke yake ndani ya nchi hii. Walobakia wote wapiga kelele mtaani. Susha leo ilikuwa kelele hapa eti Balakonte haitaki Yanga. Si kuna mchezaji anakata hela.
Inasemekana Simba kumbe naye ashamalizana naye.
Kamalizana nani?
Ndio maana nakwambia viazi akaja Young Africans.
Hawezi kuja Simba kumalizana na wachezaji, ndio kaida yao, mwishoni hawachezi Simba.
Young Africans.
Hata Aziz Ki usajili wake na kukumbusha. Watu wengi walikuwa wanaongea Yanga washamkosa, anakuja Simba. Aziz Ki alicheza wapi?
Da Young Africans.
Subiri, subiri Musa atangazwe. Mimi simuite Musa, namuita mwana wa Mungu.
Unamuita?
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Musa Balakonte
Mwana wa Mungu. Musa Balakonte mwana wa Mungu. Uzuri Engineer Hersi alichonifurahisha mpaka ATC jana usiku imeingia hapa. Sasa wao endelee, bado wanafanya naye mazungumzo. Huyo ndo Engineer Hersi.
waogope matapeli.
Huyo ndo Engineer Hersi.
Waogope matapeli.
Babu, kama Simba utamtambulisha Musa Balakonte, hii iweke na kuja kukugea 200,000.
Kama
Simba watamtangaza Balakonte, hii iweke na kuja kukugea 200,000. She wangu mpaka ATC ipo Tanzania. Hao ndo Yanga.
mnafanya umafia.
Sio mafia. Mimi nilianza kukuambia siku nyingi Tshabalala anacheza Yanga, mpaka leo unasikia kuna kelele. Mimi muda mrefu nilikuwa nakwambia kuna mchezaji Simba anatembelea gari yetu, unakumbuka? Wako nakwambia nani nani, nikamwambia subiri itafika. Leo hakuna kelele. Na kuna mwingine 50 kwa 50.
Nani?
Itafika muda nitakutajia hii password, inaanza kukuambia wewe. Kuna mwingine hapo hapo Simba 50 kwa 50.
Au Mpanzu.
Lolote linaweza kutokea.
Au Mpanzu.
Sijakwambia Mpanzu, yule anakuambia acha Tshabalala. Kuna mwingine hapo hapo Simba, lolote, muda wote, saa yote, lolote linaweza likatokea. Hawa ndio Yanga Afrika. Na mimi nikianza kuongea naongea kama siala. Sababu hili swala la Tshabalala nilianza kuongea ligi inachezwa. Nilikwambia kuna mchezaji anatembelea gari yetu, kuna mchezaji anatembelea gari yetu. Watu walikuwa mpaka kwenye mitandao walikuwa wananitukana uchizi. Leo anaanza kuelewa. Nakwambia mwingine, kuna mwingine 50% kwa 50% kucheza Yanga wa Simba.
Mbona umafia umezidi sana Young Africans?
Ujue sisi uzuri wetu kama hatujapiga ngumi ya chembe Simba hatusikii raha.
Kama
Hatujapiga ngumi ya chembe Simba hatusikii raha. Sisi tukiwapiga ngumi ya chembe ndio tunasikia raha. Sasa hivi sisi walivyokuwa kimya ndio sisi tunapata raha. Kwa sababu ujue sisi tumeenda kupiga bomu la kichaa. Sasa hivi unaona mashabiki wa Simba na chama Simba mpaka viongozi wa Simba wamepandwa na kichaa. Huyu anaongea lake, huyu anaongea lake, huyu anaongea lake. Ukienda kwa Dr. Mo anaongea Mangungu aondoke. Ukienda kwa GB 64 sio mwanachama, sawa, atakwambia Mangungu abaki. Ukienda kwa wazee wanakuambia Mo abaki. Ukienda kwa Mo anakuambia akatumia bilioni 87. Hilo ndio bomu la kichaa.
maliza na chochote Nasoro.
Chochote cha kumaliza changu mimi nawaambia watu wa Yanga, mzigo wameuona. Tofali linavyoenda mzigo wameona. Kwa hiyo kama usiotoa hela kwenye tofali inabidi toa hela.
Kwa la ubingwa.
Tofali la ubingwa. Na tunaenda kuchukua tena vikombe vyote. Ligi ijaanza na kuambia tena leo tunaenda kuchukua tena vikombe vyote. Ndani ya ardhi tunaenda kupiga baki tubaki mara 10.
Nikushukuru sana Nasoro.
Asante.